One time. Wakisii, kama kuna kitu itaangusha Matiang'i ni hao bloggers wake. Hebu niwaelezee Wakisii tafadhali, siasa ya mlima wachia watu wa mlima. Naona mnajaribu kusugarcoat vitu zingine na kujaribu kusema ati Jubilee sijui ni kubwa kuliko DCP. My friend, kuna vitu mingi sana hamuelewi. DCP is the replacement of UDA. Jubilee will remain Jubilee. Jubilee controls about 10% of Mount Kenya votes. Hiyo nayo mimi sikatai. Kuna msee akiamua ni Uhuru Kenyatta, ni Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta akimwambia ni Matiang'i, ni Matiang'i. Lakini kuna another constituency ya Mount Kenya hii inaitangwa Mau Mau. Hawa wasikizangi Uhuru, hawa wako independent minded. Hawa wanasikizanga saa hii wanasikiza Gachagua na kina Martha Karua. Hauwezi wa control. So nimeona Wakisii kina Okemwa na Eduleche wakijaribu kuingilia siasa ya mlima. My friend, hii itafanya Matiang'i ile kwa kukata anguka. Eh? Hata hamutaweza kumuokota. This is the same problem ili happen wakati wa Nyachae. Nyachae alidanganywa na kina Matiba, oh, sijui chukua for the people, for the people will make you president. Eh? Sahii Matiba na Nyachae walipata nini? 380 something thousand votes. Alikuwa number 3. This awaits Matiang'i. Matiang'i atadanganywa na these Jubilee orphans. Then by 2022, 2027 atakuwa namba tatu strong sana. So just wait. Endeleeni kupoteza Matiang'i. Lakini so much and a lot of pain awaits you in 2027. Mimi sitaongea tena mimi, lakini I'm advising you kina Okemwa na Eduleche, my friends, hebu nyamazeni, nyamazeni tu.